Ndo hali ilivyo ndugu mtazamaji, naomba ukaangalie vizuri tena zaidi. Mnyama ndiye huyo. Haya ndo makazi yao. Labda umeona kutoka mbali, haujawahi pata nafasi ya kuwa karibu nao. Leo mimi niliwatembelea, wanakunywa maji papa hapa. Haya ndo makazi yao wanyama. Ndugu mtazamaji, wanakunywa maji huku. Aha. Ndo huyu, ndo huyu. La haula, inaitwa maajabu, maajabu ya Musa. Ndugu mtazamaji, naomba ukamwangalia huyu mnyama. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Ndo huyu ambaye ni mme, ni husband sasa. Haya ndo makazi yao. Na hili ni gari kubwa sana. Utafikiria ni gari, lakini ndani yake, ndugu mtazamaji, kuna vituko ndani. Haya ndiyo maji, haya ndiyo maji ya wanyama. Wanakaa papa hapa, wanyama ambao tunaita camel. Ndo hali ilivyo. Kuna upepo mkali sana, lakini na tuvumilia kidogo, na natarajia ya kwamba unaendelea kuifahamu sehemu vizuri. Haya, tunatoka makazi yao, twende moja kwa moja mahali ambapo wako tuweze kuwaona. Ndugu mtazamaji, nilipata nafasi ya kuwa karibu na wanyama. Ndo hawa, ndo hawa tunakimbizana nao, ndo hawa ndugu mtazamaji, nilipata mpaka nafasi ya kuwashika. Ndo huyu ndugu mtazamaji, mnyama mwenyewe, sijui yakaa vipi, ni malimwengu haya. Wanasema kukaa kwingi ndiko kuona mengi. Mnyama mwenyewe ndiyo huyu. Nilipata hata nafasi ya kumshika, ndugu mtazamaji. Ama kwa kweli Mungu wetu ni wa ajabu. Ni katika ziara zangu, ni katika ziara zangu. Ukiona hawa ni sasa ni mama ananyonyesha mtoto wake tu vizuri, ndugu mtazamaji. Ama kwa kweli leo nimeyaona mengi. Ndo hayo kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, yale ndiyo makazi yao ambayo unayoyaona. Na tuko na gari pale ndani, kuna vituko. Kuna gari ambalo nilitoa nikakwambia ni makazi, ni gari, ni gari, lakini ndani yake ni makazi. Ni hayo tu leo, ndugu mtazamaji, nina hakika ya kwamba umetabasamu, umejiuliza maswali mengi ambayo kwa mara moja au nyingine tutapata au utakuwa na jibu lake. Asante kwa kutembelea YouTube channel yangu. Kumbuka kusubscribe na tupatane katika video ambayo itakayofuata. Ndo hayo tu, malimwengu, malimwengu.
يلا ارجع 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 ارجع. يلا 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 يلا.
يا ويلي يا نمر.
يلا. خي وش؟ خي سلطانة.
حبها.
أجريت أجيب لي سلطانة ما تصورين يا مهبولة.
له صور. دقيقة، اصبر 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 اصبر، خليني بصور. لأنه تطلع صورتي أنا. دوك صور أنت وياها، دوك استنى. يلا صور أنت وياها.
طيب.
يلا اضغط. اضغط. اضغط بالوسط. يقرب الحق الله بيزولها. بيزول تبي تاكل.
تعالي تعالي. أها. لا، طال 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 طال.
هو ايش فيه معي؟
La haula, ndugu mtazamaji, hali ndiyo hiyo hiyo, mwenye macho haambiwi tazama. Nilikuwa katika ziara zangu na nikaona tu nawe ukaweza kutambua. Ama kwa kweli Mungu wetu ni wa ajabu. Ukiwa katika hii sehemu utazafikiria labda dunia nzima iko vivi hivi. Kwa nini? Hautaona majengo, hautaona binadamu yeyote kabisa. Hali ndivyo ilivyo, ndugu mtazamaji, na nina hakika ya kwamba kama haujawahi fika sehemu kama hii, siku ya leo umeiona. Udongo umeinuka, ni kama nini? Ni kama Udongo mtupu peke yake. Ukiangalia vizuri, kuna wanyama, kuna kumbe Mungu wetu ni wa ajabu. Ndugu mtazamaji, nina hakika ya kwamba unaendelea kutabasamu, ama kwa kweli kutembea kwingi ndiko kuona mengi. Nilistaajabu, nikashangaa, kweli kunaenda vipi? Kunaenda vipi? Lakini ndugu mtazamaji, huu ni mwinuko tu, ni mwinuko tu wa udongo. Udongo wenyewe ni laini sana, ni laini sana tena zaidi. Ndugu mtazamaji, unaendelea kutabasamu pia tu nami nikuletee hii habari ambayo nina hakika ya kwamba utajiuliza maswali mengi, ila tu ni Mungu tu ndiye atakayekuwa na jawabu ya maswali yetu. Hivyo ndivyo kuko. Kichelewa kufa, bila shaka utayaona mengi kwa hii dunia. Nilikuwa katika ile hali ya taharuki kabisa. Ndugu mtazamaji, huu ni udongo, chini yake bado ni udongo mwingi sana, udongo ambao umelainika, sehemu ambayo hakuna binadamu. Lakini nilikuwa katika ziara zangu, ndugu mtazamaji, utaweza lifurahia lile ambalo unaendelea kuona, utatabasamu hivi ndivyo hali ilivyo, utashtuka, utashangaa. Niite Zainabu kwa mara ingine tena, nikaona heri nikuletee hii. Haya, ama kwa kweli Mungu wetu ni wa ajabu. Tizama, tizama ndugu mtazamaji, anasema mwenye macho hambiwi tazama. Yenyewe kuna upepo mkali, ni hali ya anga. Ndugu mtazamaji, ama kwa kweli kutembea kwingi ndiko kuona mengi. Nilitabasamu, nikashtuka, nikashangaa, nikaachwa kinywa wazi nilipofika katika hii sehemu. Haya ni eneo la Abu Dhabi, taifa la UAE, Central Region. Nilitembea kwa katika ziara zangu na nikaona heri nawe ukaweze kuangalia. Nina hakika ya kwamba umetabasamu vilivyo. Haya, tuende moja kwa moja na dhani ya kwamba nafikiria kufika hapa umepata mtazamo mzuri. Kuna taswira ambayo imejaa katika kichwa chako. Hii ni sehemu ambayo ukiwa huku, kama hautakuwa na moyo wa kuvumilia, utaweza dhani labda dunia iko karibu kuisha. Binadamu hautawaona kamwe, labda wale ambao wanakuja katika ziara. Kuna video ambayo nilitoa nikakwambia ya kwamba ni gari, lakini ndani yake ni maajabu ya Musa. Hivi ndivyo hali ilivyo, ndugu mtazamaji. Naomba tukaweze kuona ambao bila shaka itakuwa mara yako ya kwanza kuwaona, ama unaona kutoka mbali, ila tu haujawahi apata nafasi ya kuwafikia. Mimi siku ya leo nilijaliwa nafsi ya kuwaona, kuwashika, nikaona tu kwa macho yangu. Ndugu mtazamaji, waendelea kutazama wakati ambapo mataifa mengine katika hii dunia wanaendelea kuhangaika pahali pa kuweka hata nyumba, mataifa mengine yanaona kama ni jambo ambalo si kitu kwao. Hali ndivyo ilivyo, mtazamaji. Hali ndivyo, ndio hali ilivyo. Chini yake ni udongo, chini yake ni udongo, udongo kabisa, udongo mwingi sana, umelainika ile kulainika. Ndio hali ilivyo, ndugu mtazamaji. Nina hakika ya kwamba umetabasamu. Naomba nikaende kwa hao wenye nilikuonyesha ukaweze kuwaona. Ndugu mtazamaji, wanashangaa kwani kuna Ulimwengu. Ni maajabu, ni maajabu ya Musa ambayo